Alafu tufanye nikupe mfano mmoja hapa.
11 inasema akisema, hii ni damu ya agano
Akisema hii ni damu ya nini? Ya agano.
lililoamriwa na Mungu.
Mliloamriwa na Mungu ni damu ya nini? Ya agano.
Na moja, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo.
Okay. Hema na vitu vyote vya ibada vinyunyiziwa nini?
Damu.
Damu, si ndio hivyo? Haya. Hebu hiki kiatu si cha kwako? Hebu lete hapa. Kilete hapa. Sasa nataka kishike tu kwa amani ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wote si mmeona? Hiki kiatu si ulikinunua? Si ndio hivyo? Okay, swali langu moja. Wakati umenunua ulikiombea? Hakumbuki. Hello. Ananiambia afanye? Hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hema na vitu vyote vilivyokuwepo kwenye hema vilitakaswa kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? Kwa hiyo ndio hema. Tunaenda sawa? Nataka nikupe mfano namna gani unaweza kuitumia hii damu. Hiki kiatu amekinunua, hakutengeneza yeye, na kilipotengenezwa hajui. Si ndio hivyo? Hajui hata kilipotengenezwa, na aliyekitengeneza hata mjui, na miungu iliyosimamia hiki hajui. Tunaenda sawa? Lakini anahitaji kiatu cha kuvaa. Si kama unanielewa? Sasa Biblia inasema hivi, ile damu ya agano alipo vitu vilivyokwenda kwenye hema, vitu vyote vilitakaswa na nini? Na ile damu. Maanake kabla hajavaa yeye lazima kifanye kitakaswe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utakase? Kwa nini utakase? Haleluya. Haleluya. Kwa nini utakase? Bwana asifiwe. Anajaribu kukuongezea maombi ya kuomba, maana maombi mengine umeyasahau, sio hivyo? Kuna vitu vingi umeshavisahau namna ya kuomba, nataka kuongezea. Sasa anasema vilivyoingia kwenye hema alivitakasa. Sasa umenunua kiatu, maana yako unahitaji ukifanya. Kwa nini utakase? Badala tu ya kukichomeka tu kiatu tayari ukishakivaa kisha hivi. Kwa nini matunda ukishayanunua kwa nini uyatakase? Maana unajua changamoto tulionayo ni moja. Ukifika hotelini vikisogeza vyakula hapa unaweza ukavitakasa, sio? Si ndio tunaviombea kwa damu ya Yesu, ndio? Lakini ukipita dukani ukachukua maji, juisi, ukapita sehemu ukachukua embe, sijui nini, matunda tunda fulani au pilipili na nini, unakuta umeitupia tu pale. Kuna vitu huwa kuviombea ni vigumu, lakini vingine mara moja tu ukifika unaweza ukaombea gari uliyoinunua, lakini usiombee kiatu ulichokinunua. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gari lina thamani kuliko kiatu, si ndio? Haleluya. Unaweza ukafunga ilizi kwenye gari, lakini sio kwenye kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaachilia damu ya Yesu ndani kwako, lakini sio kwenye biashara yako, kwenye shughuli zako au ofisini kwako. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye, ilikuwa nafikiri Ijumaa au Alhamisi, nikamwambia kabla hujatoka ofisini, kabla hujatoka, muda ukifika, kabla hujatoka ofisini, ombea kwanza ofisini, miminie damu ya Yesu alafu rudi nyumbani.
Aliomba alafu alivyorudi nafikiri nyumbani akaanza kuniuliza maswali. Kwa nini? Kwa nini uniambie uliona? Yaani alichokimbia uliona? Uliona nini kwenye ofisi yetu pale? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza juu ya damu ya Yesu. Kiatu alichokinunua hajui kiko tengenezwa, lakini ni mali yake. Kabla kijawa mali yake, lazima kiendane na yeye. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Najaribu kukufungulia siri zingine ambazo namna ambavyo adui, kwa nini damu ya Yesu ipo, inahitaji itumike ifanye kazi hizo. Kwa sababu kuna siri zingine adui amezificha. Nilizungumza muda fulani nikaza, naona mwingine kiatu kile kimechukuliwa, hii ya chini, hii nini? Sorry, mwingine anatembea cha zamani, mwingine yuko peko. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba okay, umekinunua kiatu umevaa, lakini sio cha kwako. Umeingia kwenye vita kwa sababu kile kiatu umekivaa hakijatakaswa. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Maana umekiingiza kwenye hema wakati hakihusiki kwenye nini? Kwenye hema. Kuna mtu hapa alikuwa anaingia na kiti nikamgomea. Si ndio hivyo? Alikuwa anaingiza kiti hapa ndani nikamkatalia. Kwani si ni kiti? Bwana Yesu asifiwe. Si ni kiti? Tunaenda sawa? Okay, ni kiti lakini hakihusiki kwenye hema. Haleluya. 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 Kwa damu ya Yesu, maana yake yenyewe unapoiachilia mazingira fulani, maana yake inakupa kile unachokitaka, kile kilicho cha kwako, kilicho haki ya kwako, viendane sawa sawa na wewe, ili msije mkaingia kwenye ugomvi, kwenye vita nyingine ambayo haina msingi. Anasema naingia hii kwenye vita. Okay. Bwana asifiwe. Wangapi ambao hawajaolewa? Hajaolewa, wale ambao hawajaolewa lakini anavaa pete. Umewahi kununua ukavaa? Eh? Ah, usikatae. Sema tu niwahi siku moja alafu nikai. Si yule nani anapitaga yule anaitwa nani yule? Mua. Si anapitaga pitaga nazo tu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaweza ukaichukua ukaivaa kama fashion, si ndio? Lakini kumbe jela. Kumbe ni jela. Hakunaga kitu chochote kinachokuja kwako ukakitumia kikawa fashion. Wewe sio wa fashion. Bwana asifiwe. Najaribu kukufikirisha vitu vingine hapa. Usichukue mazingira ya nje ukayaleta kwako yakawa ya kawaida, ikawa fashion. Anasema miili yenu ni hekalu la nani? La Bwana. Unapelekaje kitu ambacho hakifai kwenye hekalu kikafanya kazi? Unakulaje chakula kisichokuwa na damu? Yesu kisichotakaswa. Mwingine ananiambiaje? Mtakula vya kufanya vya kufisha, lakini havitafanya. Kuna mtu nimeona ananiuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kukupa matumizi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu namna ambavyo inaweza kufanya kazi. Unapunguza nguvu ya vita. Unaondoa vita, unakuwa na uwezo wa kushinda vita, kwa sababu kila kinachoingia kwenye malango yako, kwenye hema yako, kimetakaswa kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Unazijua zile nguo tunaita mtumba, eh? Wengi ndo tunazitumia sana. Usiseme, usio ukajua peke yako, na mimi nimo. Kwa